Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa ambayo itatufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni ni kuwa serikali kuu na zile za kaunti zimetakiwa kuweka senti za kutosha katika idara ya michezo kuinua vipaji na talanta za vijana. Akizungumza katika fainali ya Kipute Cyrus Ahonya Cup huko Emusala, Butsotso Mashariki, eneo bunge la Lurambi, mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Kakamega Ruth Ombayo amesema vijana wana talanta mbalimbali za kimchezo na pana haja ya talanta hizo kukuzwa.
Njia moja ya kuweka watoto busy wakati wamefunga shule ni njia kama hii, ndio watoto wasijumuike kwa vitu vibaya ama wasifanye tendo mbaya kule nje.
Sisi kama ofisi chini ya Mheshimiwa Elsie Muhanda tunapenda ukuzaji wa talanta. Tournament ya leo ya Mheshimiwa Ahonya tumefika hapa kwa sababu Mheshimiwa Elsie Muhanda ni rafiki yake, na pia yeye kama mama county, hawa vijana ambao wanacheza ni watoto ambao angependa waende mbele.
Kukuza talanta na kitu muhimu. Kulingana na takwimu inaonyesha ya kwamba 70% ya watu wa Kenya ni wana youth, na inatakana serikali kuu hata serikali ya kaunti zikifanya mikakati zizingatie ya kwamba wana youth ndio wengi.
Lengo letu kubwa ni kukuza vipaji miongoni mwa vijana wetu. Tumewakeep busy wakati wa holidays na tumeona kwamba wako na uwezo. Ile tu tunaitoa wito kwa serikali na wale wahusika wa michezo wakuje mashinani wasaidie hizi teams, wasizingojee tu huko juu. Tumekuwa na vijana wanacheza bila boots, wanacheza bila uniform na wako ni teams ambazo zinafaa kuwa zinasaidiwa. Pia ukiangalia viwanja vyetu, sisi wote hatuwezi ishia Bukhungu, wapate njia ya kutenga fedha za kusaidia tu grading ya viwanja vya primary schools so that tunapata fursa ya kukuza vipawa na tuweze kusonga mbele. Then allocation ya pesa za mambo ya michezo iongezewe na ifike mashinani. Tumegundua vijana wengi wanatumiwa tu kisiasa, lakini sasa sisi ukiwa mwaka wa tatu tume identify teams, naenda kuandikisha timu zote, tuunde kamati ya teams za michezo Butsotso East, tujue wanahitaji nini, na mtu akikuja na tournament at least pia kuwa na masharti ya kuhakikisha you are meeting our demands.
Kwa sababu tumeona anafanya kitu mzuri, mambo ya kukuza vipaji za vijana ni jambo mzuri sana, kwa sababu akifanya namna hii vijana wameweza kukua busy, hawajajiingiza kwa mambo ya madawa za kulevya na mambo ingine.
MDP huwa wanasomesha watoto katika shule mbalimbali. Kwa hivyo vijana ambao watakuwa hapa wamecheza hapa na labda hawana fees, tutajiungana na Ahonya ili tuwasaidie wasajiliwe kwa MDP Education Foundation.
Wakati huu ambao tunapigana na mambo ya vijana kutumia madawa ya kulevya, mihadarati na vitu vingine, ni jambo nzuri kuleta vijana pamoja na kuwaeleza siku ya kesho inaweza kuwa nzuri kupitia kwa michezo. Tunaweza kukuza kipawa, ukapata nafasi ya kujiunga hata na vilabu ama timu zile kubwa kupitia kwa michezo hii. Kwa hivyo kwa Ahonya nasema ni asante sana, kazi nzuri unafanya, na tuhimize vijana wetu hapa na kwingineko washikane mikono waweze kufanya kazi ya michezo na kazi ya kuinua maisha ya vijana pamoja.